Napiga story na Brian Simba ambaye pia ameamua kujibatiza nickname nyingi nyingi kidogo. Uncle anafahamika kama Uncle Guni na majina mengine mengi. Tufahamu mengi kutoka kwake. Kumekuwa kuna back to back release hapa, lakini tumeambiwa pia kuna album inakuja kwa jina la Uncle. Tutafahamu yote kupitia yeye mwenyewe. Brian, mambo vipi?
Bwana, kama kaa fresh kabisa.
Uko poa? Muda mrefu kidogo, mimi nataka tupige story nyingi nyingi kuanzia umemaliza chuo, kwa sababu ni kitu ambacho kwa kinakuweka busy sana kusafiri kutoka huku na nini. Umemaliza chuo uko free vile, na kipindi ambacho unasoma ulikuwa ni kweli inakubana sana kufanya kazi ambazo unazifanya sasa hivi?
Yeah, unajua muda ule mwingi natokea na kuwa sign ni kitu ambacho nilimwambia sister ni kwamba bado ni mwanafunzi na no matter how this stuff works out lazima huku kwanza nipanyoshe, na alikuwa amekubaliana kabisa na hiyo hali. Kwa hiyo mimi mara nyingi ambayo nilikuwa nafanya muziki ilikuwa ni nikiwa likizo. Ushansoma releases nyingi kwa sababu ndo hapo unaweza ukafanya promo kwenye media, unaweza ukashoot video, unaweza ukafanya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nadhani ilipunguza spidi kwa kiasi fulani, na ndio maana hata hapa mwisho kidogo nikakaa kimya ili ninyoshe, na ndio maana nimerudi kwa nguvu hii. This is what happens when I get full time ya kufanya vitu ambavyo naweza kufanya.
Big shout pia to Anne kwa sababu ameonekana kuusimamia huu mchongo vizuri sana, kumweka Brian sawa na vitu vingine.
Bonge moja la management, shout out to Anna.
Msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label hii hapa, naweza nikaiweka hivyo.
Yeah. Sio msanii wa kwanza, lakini ni msanii ambaye nimesainiwa kwenye label. African Network Entertainment ni kampuni kubwa ambayo pia haideal tu, ina deal na mambo mengi. It's an entertainment company.
Tumezungumza kuhusiana na shule kidogo. Dada alikuwa anaongea, anazungumza nini kipindi kile kama moja kati ya njia ambazo zilikuwa zinakuhamisha wewe kusogea, kwa sababu ulikuwa umefocus sana?
Alikuwa ana support kubwa sana na hajawahi hata siku moja kuni pressure either kutokwenda au kufanyeje ili kuweza mambo yatokee. Alikuwa actually anasisitiza kwamba oya, mambo usiachane nayo, kimbiza. Ushansoma. Yeah, kwa hiyo alikuwa anatoa support kubwa sana.
Why back to back kama ngoma tatu hivi nne kwa pamoja, Temptation, Uncle na Zaza pia? Kwa nini?
Man, it's album season na hizi ni singles ambazo zita lead up kwenda kwenye album. Ushansoma. Album itakuwa inaitwa Uncle. Na hizi, na kama ukiangalia katika hizi ngoma nilizotoa, flavor yake ni inafanana kidogo, yani inaonekana ni mziki ambao umetengenezwa kwa pamoja. Kwa hiyo hizi ni singles ambazo nazitanguliza ili ziweze kuwatambulisha, unajua, ili watu waanze kuelewa kidogo kidogo, exactly, kuwatambulisha pia watu kwenye sound waanze kuizoea. Kama ukiangalia mapokezi ya Temptation na mapokezi ya Shake It na mapokezi ya Zaza, yani kama ni graph inapanda kwa sababu watu ndo wanazidi kuelewa kwamba okay, huyu anajibu kufanya hichi na nini. Yeah.
Ngoma ambazo zitapatikana kwenye album pia au hizi tumeamua kuzitanguliza kwanza, kwa sababu tunaona pia wasanii wanatoa ngoma ambayo pia itakuwepo kwenye album.
Yeah, hizi ni ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album. Uncle, Shake It, Uncle, Zaza na Temptation. Hizi ni ngoma ambazo hakika zitakuwepo kwenye album. Unajua wakati tunatengeneza album, and I know a lot of artists can relate to this, unatengeneza ngoma zaidi. Alafu sasa ndo unazichonga ili ziweze kukaa kama kitu kimoja, ushansoma. Yeah. Kwa hiyo tulifanya ngoma nyingi sana, sana sana sana. In a very short period of time. Nadhani wakati natengeneza katika hizi ngoma zote ambazo umezisikia sasa hivi na ngoma za kwenye album ilichukua kama less than 2 weeks. Tukatoka na ngoma kama 17 hivi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukazitrim back to back, back to back hapa kwenye Ane HQ and we made it happen.
Sawa. Uongozi unazungumza nini kuhusiana na muziki wako mara baada ya kuwa chini yao kutoka kwa dada mkubwa Mdee Music?
Unajua siku haikutokea tu kwamba okay jamaa wametokea sana nini. Ilikuwa ni mazungumzo ya muda mrefu. Ni mazungumzo of course kuhusiana na finances, kuhusiana na deal maana yake nini, kuhusiana na makubaliano yale, lakini pia kuhusiana na vision. Unajua lazima muwe on the same page ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea, tulizungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulivyoanza kufanya kazi tulikuwa tunajua kila mtu anahitaji kufanyeje. Kulikuwa tena okay hapa sasa, tunafanyeje? Kulikuwa hamna kusikilizia. It was mikwaju mikwaju mikwaju. After that videos videos videos, mixing mixing hivyo yani. Yeah.
Uncle ndio jina ambalo umelipa album yako. Tulikuwa tunafahamu kama Kajamaa, lakini naona kama ukuaji unazidi kukutoa kule kwenye udogo kupeleka kwenye ukubwa. Tunaona pia brand kwenye t-shirt Uncle Brian Simba. Ni jambo ambalo lina mipango nje na album pia tutakuwa tuna brand zetu na vitu vingine.
Yeah, of course that's the dream. Unajua mimi natamani sana Katika vitu ambavyo nimeviona baada ya kuwa kwenye industry ni kwamba changamoto kubwa ya wasanii ni kwamba vipato, source ya mapato sio nyingi, au source ya mkwanja sio nyingi. Exactly, wengine wanategemea show tu, wengine wanategemea YouTube tu, wengine wanategemea streaming, na ni muda, na sio ni muda, watu wengi, wasanii wengi wa sasa hivi wameanza kupevuka na wana mambo mengi mengine ambao wanafanya. Ushansoma. So that's the idea. Hii ni merch ambayo nataka nitoe nyingi sana. Hii ni introduction, kutest mitambo, kufanyeje. Na kama unafuatilia mambo mengi ya Brian Simba, kulikuwa kuna merch kabla ya hizi ambazo pia zilifanya vizuri sana, ambazo zilihusiana na EP iliyopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kiendelevu.
Umepata faida kidogo kwa sababu naona kama umeitengeneza kwa ajili yako hii kwa sasa hivi. Kuna faida yoyote imekuja ba simu zimeita nyingi za wana kwamba oh, mzigo vipi sasa tusogezee basi.
Yeah, nilivyoanza kutengeneza nguo, nilikuwa najaribu kutengeneza sana nguo ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya mtu yoyote, hata ambaye alikuwa hajawahi kusikiza mziki. Kwa mfano t-shirt zangu za kwanza zilikuwa ni t-shirt zilikuwa zimeandikwa umekula, ambao ni kitu ambacho kila sehemu ambayo nilikuwa nikipita mjini mtu akujui, anakujua, atakujibu. Na sijawahi kuvaa ile nguo hata siku moja afu nisishtuliwe zaidi ya watu wawili. Sijawahi. Exactly, sijawahi. It's that impactful. Exactly, yeah. With this one nilichokuwa nataka kufanya, this is promotional material. Na cha kushangaza pia nafarijika sana kwamba watu wanatoa support kubwa ya kununua. Napata DMs nyingi na tunafanya deliveries ndani na nje ya nchi. Nimepata request hadi Canada huko, pata request South Africa. Yeah.
Kule ambapo ulikuwa pia ukisoma kwa shikaji bado simu zinaita.
Yeah, washikaji bado simu zinaita. What's shocking ni kwamba hata kabla mimi kwenda kule, tayari nilikuwa na mashabiki kule. Kuna watu ambao mtandaoni mimi walikuwa wananijua, wanamjua Brian Simba na wanajua miziki. Hata kama ni miziki ambayo nilikuwa naongea Kiswahili mingine, lakini walikuwa wanaijua, na kuna watu walikuwa wanatumia fan art na nini, kwa ni mwendelezo wa hicho.
Tuzungumze kuhusiana na album kwa sababu ni kitu ambacho kinakuja na mashabiki wamekuwa na hamu kubwa ya kutaka kufahamu umewaandalia nini. Itakuwa na ngoma ngapi na unataka shabiki wa Brian kwenye albamu hii asiskip ngoma hata moja. Umejipanga vipi?
Hicho ni kitu kizuri sana. Unajua watu wengi sana ambao wanatengeneza albums, wanatengeneza ngoma ambazo wanazipiga mahesabu, hii itakuwa hit, hii ya kujazia. Lakini nilichofanya na hii album, kila kitu nilichoweka kwenye hii album mimi nina uhakika nacho. Ushansoma, hamna kitu ambacho nimekiweka ili kujazia, hamna feature ambayo nimeweka ili kujazia. Ni mziki mzuri, and that is what hakuna, according to me, hakuna. Kila ngoma ina flavor yake ya tofauti. Of course kila mtu ana preference yake. Ushansoma. Kwa sababu hata mimi hata kwenye album za watu ninaopenda sio kwamba nasikiza kila kitu, lakini najua kila kitu exactly, lakini najua kila kitu ni kikali. Ushansoma. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nahakikishia mashabiki kwamba huu ni mziki mzuri, no politics behind it, no business side. Huu ni mziki mzuri. Nimekaa na kujaribu kutengeneza kitu ambacho kitaweza kuishi kwa muda. Na ndio maana hii ni na projects nyingi, na mixtape inaitwa Masaki Theory, na EP ya inaitwa Uncle Guni ya 2020, lakini hii ni LP yangu na album ya kwanza kabisa kuitoa. Kwa sababu nina uhakika nao kwa kiasi hicho.
Tumeshuhudia vitu vingi sana vinatokea kwenye muziki. Kufananishwa sio kwa ubaya. Watu wamekuwa wakifananisha sound ya Brian Simba na the late Albert Mangwair. Wewe zungumza kama mmoja ambaye wewe ndio mtu ambaye ndio muhusika sasa uko mbele ya kamera hapo. Iko hivyo kweli na unaichukuliaje pia hii situation?
Ukweli sikuwahi kukaa kufikiria kwamba okay, sasa mimi nitagandamizia huku. Lakini naelewa kwa nini hiyo comparison ipo, kwa sababu kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda kwa Mangwair, mimi hip hop ambayo nime grow up kusikiza na kupenda na kujaribu kuchukulia kuibia, ni hip hop ambao mtu hata kama umetumia akili ngapi huko ndani kutengeneza, kwenye delivery unatakiwa uonekane umerelax. Yani, na ndio hicho kitu ambacho Ngwair alikuwa nacho. It made it seem kama hatumii nguvu. Na kwa watu wengi ambao mimi nawasikiliza, ambao nilikuwa nawapenda, wana hicho kitu. Of kulikuwa kuna Nura, na alikuwa na hicho, Blue na alikuwa na hicho. Ukiangalia kwa mbele watu kama kina Lil Wayne na alikuwa na hicho. Anaweza akawa akikaa ndani huko anasugua kichwa, lakini wewe hujui. Wewe akija kudeliver unaona Jamaa mbona kama kaamka tu afu kafanya, ushansoma. Hicho ndo mimi ambacho nilikuwa nakipenda kwangu. Naelewa kwamba watu wanafananisha hivi vitu, kwa hiyo hainiudhi, na kwamba ni kwangu mimi ni ona kubwa. Unajua kuna watu wengi sana ambao kweli wanafanya kugandamizia. Lakini kama mimi nafanya kitu changu mwenyewe na kinatokea hivyo, na mtu anaweza akifananisha kwa quality na kila alichofanya Mangwair, ni kitu cha kufariji.
Zungumza kwa ujumla kuhusiana na album za mastaa wengine zilizotoka siku za hivi karibuni. Natumai tumepata nafasi ya kusikiliza. Mtazamo wako ni upi, muono wako ni upi kimuziki?
Mimi nimefurahi sana. Unajua kwa muda mrefu sana industry yetu ilikuwa inaendeshwa kwa single. Lakini kwa mabadiliko sasa hivi ya watu wanavyoconsume muziki, kwa mahitaji ya mashabiki, imetubidi wasanii tuweze kutoa ngoma nyingi zaidi. Mimi nilikuwa natoa EP na project tokea 2016 huko. Kwa hiyo it's a good thing kuona kwamba watu wana catch up, wanaelewa kwamba umuhimu wa hicho kitu. Mimi nimependa sana, najua mashabiki wana enjoy sana kuhusu hicho kitu. Na kuna watu mimi nimesikiza album zao na ni kali mno.
Yeah.
Mimi nimependa sana album ya Darasa. It's exactly Slave Becomes a King.
Yeah, Slave Became a King.
Ilinichukua muda, siku ya kwanza naisikiza nikasema ah, hapa vipi, lakini it grew on me sababu kila ngoma ukikaa ukisikiliza ni noma. Na ndio hicho kitu ambacho naongelea, hakufanya ngoma ya kujazia. Ushansoma. Kila ngoma ukimuuliza mtu yote mtaani kuhusu ile album atakupa wazo tofauti. Huyu atakwambia mimi nimependa hii, mwingine atakwambia mimi nimependa ile. Lakini zote zimeenda. Yeah.
Hatuoni malalamiko ya kuhusiana na mauzo sasa hivi kama ambavyo vilikuwa zamani miaka miwili iliyopita. 2018 ukizungumza na msanii kuhusiana na swala la album, cha kwanza ata complain kuhusiana na mauzo. Hatujaikisikia kabisa safari hii. Nafaidikaje?
Nadhani moja, watu wamejanjaruka kuhusu njia za kuuza album effectively. Pili, mikondo imeongezeka ya kuweza kuuza album, especially kwa hii hali ya kidijitali sasa hivi imefanya mambo yawe tofauti kabisa. Wewe ukitaka album ya mtu uendi dukani kwenda kutafuta CD au nini, unaingia Audiomack, unaingia wapi? Ushansoma, una stream tu na unayo muda wote. Hata ukipoteza simu siku nyingine ukidownload application unaikuta. Ushansoma. Kwa hiyo imefanya mashabiki waweze kupata mziki wao kiurahisi, na nadhani ndio kilichosababisha mauzo yamekuwa ni sawa. Yeah.
Sawa, si mbaya tukazungumzia pia kuhusiana na familia ya zamani kidogo, kwa sababu naamini mko sawa tu. Wewe na Mimimazi bado mnawasiliana kwa sababu ndo dada pekee kutoka Mdee Music ambaye amebaki hapa Bongo.
Yeah, of course. Actually, mara mwisho nimezungumza naye just a couple of weeks ago hapa. Ali repost ngoma yangu na baada ya hapo tuka catch up, vipi nini nini. Tukazungumza, and it's all love, man, and I know kwamba popote walipo wana wish the best for me. Ushansoma eh.
Unamwish nini Vanessa huko alipo sasa hivi? Tunaona tumeheshimu yeye kusema kwamba anaachana na muziki kabisa. Una nini cha kuzungumza kama dada ambaye alikuwa anakuongoza kwenye muziki kabla ya kukutana na A&E?
Man, mi nimeona watu wengi sana ambao wamekimbiza ndoto zao, lakini ndani moyoni wakawa very miserable people. Dunia nzima kuna mifano hadi kina Whitney Houston, watu walikuwa na kila kitu lakini stress zile ndo akaingia kwenye madawa nini mwisho. Kwa hiyo mtu kuweza kupata kitu cha kumfanya roho itulie, mi nimefurahi sana. Nimefurahi sana for her. Na actually namsupport sana sana sana. Kama itabidi na vitu vingine vya kufanya sijui IG afute fresh afute, as long as it makes her happy. Unajua? That's how I
Zungumza na mashabiki ambao wanasubiri album, zungumza na mashabiki ambao wamezipokea zile back to back kutoka kwako. Una nini cha kuambia?
Man, yani it's a busy year. It's a very very busy year. We've been working. Yani tumeanza kufanya kazi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka sasa hivi na matunda yanaonekana. Tokea maybe around April ni mikwaju, ni audios, ni videos, ni remixes, ni merch, ni interviews, ni nini, ni content za aina tofauti tofauti. It's gonna be a busy year. Na huu ndo kama nilivyosema, nimepata fursa na muda wa kufanya mziki full time. Beware. Na mkitaka kujua kinachoendelea kwenye harakati za Uncle, mkitaka kujua chochote tunacho plan kufanya, unaweza ukanifollow Twitter, unaweza ukanifollow Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok, ukiandika Brian Simba underscore limeisha hiyo.
Sasa ilikuwaje Scar Mkadinali pembeni Mr Blue? Yaani mimi nataka kufahamu hapo, alafu tukaifanya remix fulani hivi kali sana.
Yeah, Mzaza ni ngoma ambayo yenyewe imetembea sana mtaani. Actually it was surprising kwangu mimi kwamba, na ndio hicho kitu ambacho nasema watu wanatamani utofauti, watu wanafurahia Anko akiwa anakuja. That's the feeling I was trying to create na hii album, na ndio maana nimeipa jina hilo. Kwa hiyo as per mapokezi hayo nikaona sio mbaya to bring it back again. Ushansoma. Mimi I'm a long time admirer wa Mr. Blue, lakini pia I'm a very big fan wa Scar Mkadinali na kutoka Kenya, na niliona kwamba hiyo dynamic ya sisi watatu kukaa kwenye ngoma moja moja haitegemeki. Ushansoma, na yenyewe kutoka na ku make sense, ushansoma, ni kitu kikubwa sana, na ndio maana mimi nimeona ni bonge moja la goma.